Mtazamaji wa Bongo5 TV, tayari tuko Mwananyamala jijini Dar es Salaam, sehemu ambako kuna msiba wa Patrick Peter, na hapa tayari niko na baba yake maarufu kama mtoto ametambulika sana kama ni mtoto wa Muna mara nyingi, kwa sababu babake alikuwa haonekani sana mara nyingi, lakini leo tuko na baba yake hapa msibani Mwananyamala kwa Kidile. Habari Mheshimiwa Peter.
Salama tu.
Pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Pole sana. Labda sasa hivi kikubwa zaidi ni huu mkanganyo wa wapi msiba utakuwepo kati ya Mbezi na huku. Labda ili wewe kama mzazi wa mtoto nadhani limetokea kwa nini?
Na nafikiri kuna vyombo vya habari vingi sana leo vimenioja. Huu mkanganyiko anausababisha mama yake. Mimi ndo baba yake mzazi wa Patrick. Mimi sio kwamba sio maarufu, mimi ni maarufu sana. Lakini mimi sio mtu wa kuonekana kwenye vyombo vya habari, sio mtu wa mitandao. Kwa hiyo ndio maana watu wengi walikuwa wanijui, lakini mimi ni babake mzazi Patrick, na Patrick ni mwanangu, na Patrick nilikuwa namhudumia hadi dakika za mwisho. Bahati mbaya Mungu kamchukua. Kwa hiyo mama mtu ameamua tu, I don't know, labda tofauti yangu mimi naye ambayo ipo, ameamua kuweka msiba kule na akasahau kwamba huyu mtoto ana baba. Lakini mimi nasema msiba uko hapa na mtoto wangu nitamleta hapa na atazikwa hapa kwa sheria zote, kwa sababu mimi Muna sikuwa naishi naye kama mchumba au nani. Muna ni mke wangu wa ndoa. Tumefunga ndoa St. Peters 2010 na tumejaliwa mtoto mmoja Patrick, na ndio huyo Mungu amemchukua.
Okay. Pole sana. So mara ya mwisho labda wakati unawasiliana naye mpaka mtoto anaumwa mpaka anaenda Kenya, mlikuwa mko sawa ama mlikuwa ndo ile bado mnavutana kuna huko?
Asante. Kwanza gharama zote alizokuwa anatibiwa Patrick tangia mwaka jana na tangia azaliwe, Patrick anatibiwa kwa bima ya Jubilee Insurance ambayo nailipa mimi, na mama yake anatibiwa na Jubilee Insurance ambayo nailipa mimi, na mimi natibiwa na Jubilee Insurance. Kwa hiyo Patrick alikuwa anahudumiwa na Jubilee Insurance. Sawa. Kwa hiyo hata alivyolazwa hapa juzi, Patrick alilazwa pale Aga Khan wiki moja. Ikaja bili ya milioni 4. Jubilee Insurance wakanambia no, huyu mtoto amefikia limit, tunalipa milioni 2.5, iliyobaki inabidi mzazi ulipe. Ile deficit nililipa mimi. Sawa. Baada ya hapo Patrick mama yake akanambia anataka mpeleke Nairobi. Tukabishana sana, nikamwambia sitaki mtoto aende Nairobi, mpeleke mtoto Moi. Napiga simu pale Moi, mtoto apokelewe pale, na nilikuwa safarini Dodoma. Hizi hela ambazo tunataka kuzichezea kwenda Kenya na wapi, matibabu yaanze hapo Moi, na hii hela kidogo nikija tuungane tuangalie mtoto wetu anaumwa na vitu kama hivyo. Akakataa kabisa. Akaniambia mtoto wangu akienda Moi atakufa, mimi mtoto wangu nataka aende Kenya. Kuepusha yale malumbano, mtoto anaumwa na mimi ni mzazi na naumwa roho. Na ananiambia mtoto anazidiwa. Nilituma shilingi milioni 2 za tiketi ya ndege. Nilituma kwanza 500,000 ambayo aliniambia ni ya kushikia tiketi, alafu nikatuma 1.5. Sawa. Siku anatoka pale Moi asubuhi, anatoka pale Aga Khan asubuhi, akazuiwa kwamba hapa bili ni shilingi milioni 4, insurance wamelipa milioni 2.5, lipeni hiyo iliyobaki. Nikamtumia shilingi milioni 1,500,000. Mtoto akatoka. Mtoto alipotoka akaenda Kenya. Mimi sikujua ameenda kwa njia gani. Sasa jana nilivyoenda kwa mama yake mzazi baada ya mtoto kufariki, ndo mama yake akaniambia mwenzako alienda Kenya kwa njia ya barabara, yani kwa basi. Mtoto anaumwa, mtoto anaumwa sana, hakuna nesi, hamna nani, mtoto amesafiri masaa 14 barabarani. Na ndio maana mtoto alivyofika hakuchukua muda mrefu, alipelekwa moja kwa moja ICU. Wakati huu nimemtumia milioni 2 one way ticket za watu wawili na change ingebaki, na nikamwambia sasa kama ikifikia sasa mtoto hali yake ni nzuri, then nijikusanye niwatumie tena tiketi ya kurudi. Alipofika Nairobi siku ya kwanza, ya pili akaniambia zinatakiwa milioni 15 ili mtoto atibiwe. Nikamwambia you are joking, mimi natoa wapi milioni 15 sasa hivi? Nikamwandikia message nikamwambia Mungu ni mkubwa, sijui anaumwa nini huyo mtoto mama Patrick, milioni 15 nitatoa wapi sasa hivi? Tukaanza kulumbana, tukalumbana, tukalumbana. Nikaona tuache, mtoto anaumwa. Jumapili akanitumia message inatakiwa 150,000 ya dawa ya Kitanzania. Nikatuma ile hela mida ya saa 4.
150,000. Akaanza kuniandikia message, huyu mtoto akifa, mtoto kwa sio akifa sitaki kukusikia, sijui usifanye nini. Unajua ugomvi ni kwamba sikutuma milioni 15 na nilikuwa sina hata 100, na nimetumia zile hela kwenye matibabu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio hiyo scenario ikaenda mpaka mtoto alipofariki, akanipa taarifa, nikaanza kumwandikia message, tufanye nini, tuungane ili tusafirishe mwili tuje tumzike mtoto. Akaanza kunitusi, akaanza kuongea hovyo, mama yake akamwambia, akamtusi mama yake. Kwa hiyo sasa hivi unaona tumekaa hapa, ndio maana msiba uliandaliwa wapi? Kule Jogoo Mbezi. Na yeye ndo anapawa na rafiki zake ndo wanaandaa msiba bila kujua undani wa hii issue. Kwa hiyo mimi nimemwambia tu msimamo wangu ni kwamba lazima msiba ufanyike hapa na mtoto azikwe.
Okay. Sasa ni hatua gani umechukua sasa baada ya hapo sasa, kwa sababu tayari swala limeshafikia hapo na mtoto kama unavyosikia mwili utawasili kesho. Hiyo ratiba unayo, kesho unawasili saa ngapi na nini kitafanyika baada hapo?
Sina hiyo ratiba kwa sababu nimetaka sana mwenzangu tushirikiane ili tufanye nini, ili tumzike mtoto pamoja kama wazazi, lakini mwenzangu ameshindwa kuonyesha ushirikiano. Kwa hiyo Zamaradi ni mtu mmoja mwenye busara sana. Zamaradi ameelewa, anaendelea kuongea naye kabla sijachukua hatua za sheria, kwa sababu nimeshampigia mwanasheria wangu. Kwa hiyo mimi namsubiri tu Zamaradi aendelee kuongea naye, kwa sababu ni vyema jambo hili tukalimaliza kwa maongezi. Sio vizuri tukaanza kukimbilia kwenye vyombo vya sheria, sio nzuri. Tutamtesa mtoto malaika wa Mungu ambaye Mwenyezi Mungu ameshamuita. Ni wazazi kuacha tofauti zetu, tumzike ule mtoto tu. Alafu tukishamzika mtoto, kama yeye bado ana tofauti na mimi, basi ziendelee. Lakini mimi ninacholilia ni kwamba nimzike mtoto wangu vizuri, haya mambo yaishe vizuri, basi.
Labda Baba Patrick, kama ambavyo umejitambulisha kwetu, unahisi shida iko wapi kama msiba ukifanyika kwa kina Muna na wakazika upande wa kina Muna na wewe ukashiriki kama baba?
Haiwezekani. Nafikiri mimi ni baba. Huu mji hapa ni nyumbani kwangu. Sawa? Huu mji Patrick ndio nyumbani kwake. Sawa? Ningetangulia mimi, hii nyumba angeirithi Patrick. Siwezi kwenda kufanya msiba nje ya nyumbani kwangu. Na hata mimi ni baba na sheria zinanilinda mimi. Sawa? Kwa hiyo ndo maana siwezi kwenda kule Jogoo kwenda kukaa sehemu ambapo yeye anaishi na mchumba wake, msiba ufanyike pale, sio afya. Msiba unatakiwa ufanyike nyumbani kwangu, na mimi ndo mwenye maamuzi ya kusema kuhusu mtoto nimzike wapi, lakini kwa kushirikiana na yeye.
Katika maelezo yako unasema hujui ratiba yoyote ya mwili unakuja lini Tanzania na maziko yatakuwaje. Uoni sasa kutojua kwako itakukwamisha azma yako ya kutaka kumzika mtoto wako kama ulivyosema?
No. Ndo maana nakwambia sijataka kwenda kwenye sheria. Mimi nilikuwa na uwezo wa mwanasheria wangu sasa hivi kublock hata kuchukua mwili pale, kwa sababu sidhani kama kule hospitali wanajua, ingawa passport ya marehemu mtoto imeandikwa Patrick Peter Com, na mimi baada ya mtoto kufa, unajua yeye ndo alikuwa Nairobi. Kwa taratibu nyingine nilitaka zifuatwe ili tuweze kufanya nini. Kwa sasa kama yeye hata kama atasafirisha mtoto, sheria bado haimruhusu yeye kuzika. Na hata kama akizika, sheria inaruhusu kwenda kumfukua mtoto. Mtoto wangu. Sitaki tufikie hapo. Kwa mimi ninasubiri sasa hivi Zamaradi anaendelea na mazungumzo, atakaloniambia. Akishindwa basi inabidi shughuli niache kwa wanasheria.
Kwa hiyo bado kutokana na huo mlolongo uliokuwepo, bado ratiba za mazishi hazijaeleweka kwa ujumla.
Hazijaeleweka na hakuna mtu yote anaweza kutoa. Narudia, hakuna mtu yote anaweza kutoa Patrick anazikwa wapi, Patrick mazishi yake ni lini. Hakuna zaidi ya mimi babake mzazi Patrick. Hakuna anayeweza. Yes.
Kwa umepanga kumzika lini akifika Tanzania?
Patrick akishafika Tanzania ndo nitapanga lini kumzika na wapi. Mpaka sasa hivi sijaamua kwa sababu niko kwenye mkanganyiko na huyo mama yake. Sawa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hujaweka utaratibu wa kumfuata mtoto wako pale Kenya?
Sasa mama mtu amesema yeye ameshafanya mipango yote. Kwa hiyo mimi sasa hivi niko kwenye mazungumzo naye. Sawa, na niko kwenye mazungumzo na Zamaradi. Sio lazima hata mimi niende Kenya. Sisi tuna watu wengi sana wako Nairobi.
Anaweza kumsafirisha huyo mtoto.
Swali la mwisho mheshimiwa, tutuondolee huu mkanganyiko ambao upo. Umesema mtoto ni wa kwako, lakini Watanzania wengi wanasema mtoto ni wa Castro, na wengi wanasema mimba ilikopo ni ya Castro, lakini wewe ulilea mimba. Hii ikoje? Ya mwisho.
Hilo siwezi kulisemea. Mwenye kujua huyu mtoto ni wa nani ni mama aliyebeba ujauzito. Lakini Muna nilienda kumchumbia nyumbani kwao akiwa yuko clean. Muna nimeishi naye kama mke wangu akiwa yuko clean. Muna tumefunga naye ndoa akiwa na mimba ya miezi 3 baada ya kuishi naye. Muna niliishi naye zaidi ya mwaka ndo tukaenda kufunga ndoa. Mtoto nimembatiza Kikatoliki, mtoto nimemfanyia mila zote. Mtoto anaitwa Patrick Peter Zakaria Kom. Mtoto hata leo akifumbua macho ukimuuliza babako nani, babangu ni Peter, na alikuwa ananiitaga baba Peter. Kwa hayo mengine mimi siwezi kuzungumzia mambo ya Casto na yeye, ni mambo aliamua.
Unahisi mkanganyiko umesababishwa na nini?
Na huyo huyo Casto na huyo mama.
Hakuna hatua ambayo unaweza ukaichukua sasa kutokana na mkanganyiko.
Sitaki kufikia huko ndugu yangu. Mimi nataka nizike mtoto tu. Sawa. Nataka nimalize nimzike mtoto basi aishi.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Asante.
Pole sana.